Wadau, ushajipata kwa situation ambayo hujui hata utaitoka aje. Yaani ukiimagine hiyo situation ule huko, yaani tu nguvu zinakuisha juu na imagine hii situation iko sahi, hakuna any other way around ama any other way out, ni kifo tu inaweza fanya toke kwa hii situation. Ilitokea msee wetu na timu yake ya the Navy SEAL wakiwa ina mission, kaliwachachia ile mbaya sana. Until today wanabaki kusema hiyo story. Wadau, hii ndio story yetu ya leo. Twende kazi wadau. Wadau, in November 7th, 1975 in Houston, Texas, kuna kijana amezaliwa from a humble family, familia inapenda God ile mbaya, eh? Yaani familia wanapenda God, wanapenda serikali, yani life inawapeleka nywe, yani kila kitu kiko, eh? Yani kila kitu iko tu in place, eh? Hakuna kusumbuka. So kijana akazaliwa na wazazi wakampea jina Marcus Luttrell. Na kijana akakuwa mpoa, akakuwa mhumble, akagrow. Na ikafika time akajoin primary akamaliza, akajoin high school akamaliza, akajoin university akamaliza, na akakuja akajoin the Navy SEAL at the age of 23. Akaamua, you know what, since napenda kaka mambo, acha nijoin the Navy SEAL. Na hapo ndio jamaa wetu Marcus Luttrell alijoin the Navy SEAL. Anasemanga kwa hii Navy SEAL alijoin walikuwa over 100 people, lakini only 20 people walipass. Yeye alikuwa among the 20 people wenye walipass hiyo nini. As you know, Navy SEAL wadau si kitu rahisi, ni ngumu, si kama Kenya Police ama AP, but in the Navy SEAL, the baddest, the badass, noma. So jamaa wetu akapass the Navy SEAL na the Navy SEAL wanakuwa na tu squad twao wanapenda kuita SEAL team. So yalikuwa SEAL team 7. Hiyo wanapenda kujigawanisha in groups. So alikuwa SEAL team 7. Na jamaa yetu Marcus Luttrell, life kwa the Navy SEAL ilikuwa mufti bila bugdha until boss wako aambia, yo wadau, hiyo nataka niwatume mahali. Kuna ugaidi kwa jina ya Ahmed Shah, the leader of the Taliban. Kuna venye anatuambaliza na si ile si venye anatufanya huyu jamaa manze hatufanyi poa. So nataka kuna plan nasikia wako nayo, na before hiyo plan waitekeleze, wadau, nataka muende huko Kabul, Afghanistan, mmalize before amalize hiyo mission ako nayo. Na jamaa wetu Marcus Luttrell na wasee wake watatu wakasema, bosi, hiyo tu, hiyo ni piece of cake. Huyu jamaa in the morning atakuwa amekwisha. So moja kwa moja wakachukua Chinook, hiyo aina ya ndege ya helicopter inaitwa Chinook, ikawatuma moja kwa moja, ama ingine inaitwa Black Hawk, ikawapeleka hadi Kabul, Afghanistan. Wadau, hii ni June 2005. Na unajua hii time, as you know, in 2001 kulikuwa na ile the bombing of the American World Trade Center, kulikuwa kunoma. So after 201 US waliamua, you know what, hawa washenzi wa kwenda huko na kweni si udu tunaendea hadi kwao. So kalikuwa ile mbaya, so walikuwa wanaenda Iran, Iraq, Kabul huko Afghanistan, Saudi Arabia kutafuta magaidi. Sasa physically, juu nyinyi mmekuja kwetu, mmetuonyesha nyinyi ndio mnajua, sasa sisi tunakuja kwenu. Yeah, so US unajua tu hao wanasemanga hao ndio hao wapendi kuonekana ati wanyonge. Yaani mnakuja kwetu mnaingia hadi kwa bedroom mnatubomba. Na sisi tukisha kuja kwenyu. Ulisikia wapi? Twende kazi. Ehe. So in June 2005 ndio jamaa wetu Marcus Luttrell na jamaa wake wanne, one of his best friend anaitwa Danny, wakaenda Kabul, Afghanistan. So ni sorting sorting tu pole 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 wakajipata Afghanistan. So mahali walikuwa na mahali Ahmed Shah, the leader of the Taliban, hakuwa mbali, alikuwa like let's say like roughly 500 meters. So jamaa wetu walikuwa hapo tu wanasikiliza tu, wanasema, you know what, sasa kile tutadu since ni bado ni mchana na hatuwezi fanya mashambulizi saa hii, kile tutadu tungoje ifike magizani, then huyu mshenzi tumpate magizani ni Risasi, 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 tuwamalize na mission is done na turudi Amerika tukifurahia. Hivyo ndio alifikiria. Kumbe hii time ya shetani amekaa hapo kwa kona anasema hmm, hmm, mhm. Mhm. Hamjui kile mnasema. So jamaa wetu wako hapo tu wametulia kwa msitu tu wanangojea magizani ifike. Kuna wase walikuwa wanalisha hapo makondoo. Wakitembea tu hivi, tukitembea tukitembea, wase wetu wakawasikia, we, nani? Dani. Unasikia sema mimi nasikiliza. Eh, mimi nasikia wasee kuja hii pande tuko. Tufanyaje? Kwanza tujifiche, tuone kama watatuona. Eh, okay, sawa. Wakajificha. Lakini hapo ndo kuna jamaa fulani kimbele mbele, Mtaliban. Anapenda macho yake sijui iko sharp ka nini. So akienda kupita hivi, alipita karibu na one of the Navy SEAL. Akasema, mbona kuna nuka mzungu? Alafu, bila kumaliza statement yake wakamta attack. Kumbe wasee wetu wa the Navy SEAL kila kujua huyu msee alikuwa analisha hao kondoo, hakuwa peke yake, alikuwa na wasee wengine. Na hapo kwa jamaa fulani kimbele mbele akisema, ui, wallahi billahi naenda kwa seti. Teke teke, akatoka mbio ingine, eh? Wanasemanga walikuwa wanaona tu vumbi, ni teke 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 hadi kwa nani? Ahmed Shah. Naambia yo Ahmed, manze uko hapa na tumevamiwa, manze kimenuka ile mbaya. So hapo ndio Ahmed Shah na group yake ya the Taliban wakachukuana, wakasema tumeta nini, twende kazi. Wakakama. So akaambia walikuwa wapi? Ah, okay. Unaona pale tuko na mahali wako is less, just like 500 meters. Twende nionyeshe mahali wako. So hapo ndio jamaa wetu Marcus Luttrell na mbogi yake ya the Navy SEAL alijua man, walai walai kimeumana. Hey, kufumba macho na kufungua wamezingirwa manzi. So the Taliban walikuja wakazunguka vizuri, then wakafanya nini? Waka open fire. Ni marisasi, marisasi, marisasi. Na hakuna kitu mbaya manze, mko watu wanne na Taliban wamekuja watu so wamekuja wamewazingira hivi. Nyinyi mko in the center, sasa nyinyi mko katikati. Watu so wamewazingira hivi manze, marisasi zikaanza tu, ni marisasi left, right and center. Hata kama mnasemanga the Navy SEAL ni badass, hii nao walisema manze, hii inabidi tutoroke. Sasa hapo ni kuanza kurudi nyuma, wana retreat, ni kurudi tu nyuma. Ile place wanarudi bado wamezingirwa manze. So pale walipata chance tu wanaweza ruka na watoroke tu. So pale walikuwa kulikuwa na kimlima fulani, so wako hapa, then hapa hivi ni kishimo, ni like kivalley fulani hivi. So jamaa yetu Marcus Luttrell na mbogi yake akasema manze, hapa flat hakuna mahali tunaweza enda, so mahali tu tunaweza pita tu ni kwa hiki kivalley. Na bear you, kwa hiki kivalley kumejaa mamawe, yani zile mamawe kubwa kubwa, mamiti, whatever you name it, wanyama wabaya, ma snakes, yani ni kivalley fulani kibaya, yani huwezi taka kujipata kwa situation, but wasee wetu hapo ndio walisema you know what, let's die trying. Poop, wakajirusha wote man. Sasa hapa unaanguka without controlling, kama kigunia tu ni boom, unaanguka tu yani unaanguka style nyingine ya ufala yani hey. Wengine hadi walikuwa wanaanguka wapate ma rifle zao wameangusha, yani hadi mtu ashaangusha kila kitu manze. Wengine wakavunjika miguu, wengine mikono, yani it was so bad, walikuwa so wounded design wanakaa tu damu. Ah, Ahmed Shah ni nani? Achani nao. Wakazunguka. So kwa hiki valley wameruka hapa, Ahmed Shah akapita shortcut, wakawapata tena. Ni fire tu, ni fire. Na hapo ndio jamaa yetu Dani alikuwa msee wa kwanza kupata risasi ya kichwa. Kuisha maneno. Wamebaki watatu, Marcus Luttrell na wasee wake wawili wamebaki. Sasa ni ku return fire, wana return, Taliban wana return. Ni fire after fire. Hii vita inasemekana iligo like 2 hours non-stop, ni marisasi tu, marisasi tu, marisasi tu. Kwa hiyo process mwingine akaumishwa ndengu, wakabaki wawili, Marcus Luttrell na beshte yake fulani hapo. Waka return fire tu na wanapelekwa teketeke. Sasa hapa hawa mataliban washaanza kuwakaribia, so inabidi jamaa wetu tena warudi tena kurudi kivalley kingine manze. Ah, sasa hapa ikabidi hey, hakuna otherwise tena ni kuruka. So ile process wakiruka, huyo jamaa mmoja alikuwa amebaki na Marcus, aliroll vibaya akagonga kijiwe hapa kwa kichwa. Poop, unconscious. Marcus na yeye Haiwezi msaidia juu marisasi zinakuja tu, marisasi zinaletwa. So alikuwa amejiseti kwa kona pahali kwa kimawe. Alisikia tu jamaa huyo, jamaa yake, beshte huyo, beshte yake ambaye kina akimwambia, "Oya gadhe, ah, it was nice doing business with you, peace." Kidogo akasikia tu risasi. Jamaa ameona, you know what, before nimalizie na hawa magasia, acha tu nijimalizie. So jamaa yetu amebaki peke yake. Jamaa yetu Marcus Luttrell amebaki peke yake. Manze ako vizii, amevunjika mguu, mkono pia amevunjika, hawezi shika gun hiyo rifle yake na mikono mbili, sasa ni mkono moja. Wow, na mahali huko bado hawezi jificha manze, au magasia wanakaa mtu, wanakaa mtu. So jamaa wetu akajirusha tena kwa kivali kingine. So pale alienda kudunda, bahati nzuri, sorry, alidunda place fulani, kulikuwa na wasee fulani walikuwa wanalisha kondoo, na huyu msee is none other than Mohamed Gulab. So huyu jamaa wetu wa Mohamed Gulab alikuwa akaona msee anaona tu anakaa madamu nini nini. So Mohamed Gulab alikuwa na rafiki yake mwingine. Rafiki yake akamwambia, "Taliban, Taliban, Taliban," you know, Afghanistan hawajui English. So jamaa wetu Gulab, nani, Marcus anamwambia, "No, no, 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 no Taliban, no Taliban." Jo nani akaangalia hivi Mohamed Gulab akaona yenyewe huyu ni mzungu bana. So kimungu mungu jamaa akasema, Mohamed Gulab akasema, "Eh, oya gadhe, mimi nataka nikusaidie manze." Lakini jamaa wetu Marcus Luttrell anasema, "Manze, inaweza kuwa ni setup. Naweza jitoa hapa alafu niue." Lakini Mohamed Gulab akamwambia, "Manze, relax. You know why? Because I got you. Just relax." Jamaa wetu because of safety alikuwa na hand grenade, kang'oa safety pin yani, na akasema, "Buda, wallahi ukiamua kufanya ufala, mimi naachilia hii bomb na tunakufa sisi wote. Sawa sawa." Na akaishikilia. Na hapo ndio Mohamed Gulab na rafiki yake wakambeba. So mahali alidunda na pale kijiji ya kina Mohamed Gulab ilikuwa haikuwa so far. So si wakampeleka. Wase wa kijiji walibonda. We buda. Unaleta mzungu hapa manze. Unajua Mohamed Ahmed Shah? Ahmed Shah ni badass. Unaleta mzungu hapa? Ah, mimi siko. Inasemekana some villagers walikataa story ya Mohamed Gulab, alimwambia, "Bana, wewe peana mzungu, sisi hatutaki story mob." Lakini Mohamed Gulab alimwambia, "Bro, I got you. You know what? I got you." Na jamaa wetu akapeana hopes zake zote kwa Mohamed Gulab. So Muhamadi Gulabu ama Mohamed Gulab akampeleka kwa kija yake, hapo ndio akamtreat. Jamaa alikuwa kiu ile mbaya, yaani inasemekana hey, alikuwa kiu, yani midomo imekauka ile mbaya mbaya. So jamaa first ni kudress hizo wounds zake, then akamwekea maji. Jamaa alikunywa maji eh? Anakunywa maji, anakunywa, anakunywa, aniongeze buda, anakunywa, buda niongeze, anakunywa. Mohamed Gulab ako like, uko na njaa ya maji kuliko ya chakula. We ni noma manze. So after ashakunywa maji akaridhika, wakampea food akakula, akamwambia, "Buda, relax, uko home." Kumbe kina Mohamed Ahmed Shah washa realize huyu jamaa kama hayuko hapo kwa msitu, hayuko mbali. Wakaenda kwa kijiji ya kina Mohamed Gulab wakasema, "Oya," na hapo ndio kuna lakini haukosanga wasi wa umbea umbea, snitchers. Hapo ndio jamaa mmoja akasnitch akasema, "Oya, Ahmed Shah, huyu Gasia huyu Muamerika amechukuliwa na Mohamed Gulab na ako kwa nyumba yake." Ah, sawa. Ahmed Shah na mbogi yake, so anaelekea kwa Mohamed Gulab. So Mohamed Gulab kusikia hivyo akachukua bunde yake, akasema, "Acha tuende tupatane na magasia. Huyu jamaa simpeani. Eh. Kama ni kuniua, kama nataka kumchukua, maybe wallahi mimi niko nimededi." Eh. So si Mohamed Gulab akaenda kupatana na Ahmed Shah akamwambia, "Mimi huyu sikupatii. Eh, huyu naye sikupatii. Mimi ni uwe ndio nikupatie." Manze kaka Chacha akamwambia, "Bana, utanipea huyu jamaa." So kuna hii kitu wa Taliban na hawa Waarabu na wanakuanga na ile heshima ya watu wazee. So inasemekananga the elder of the hiyo place ya kina hiyo village, the elder of the village Manze ndio alikaa akaintervene, akaambia Ahmed Shah, "Manze, fanya hivi. Kwa heshima zako. Kwa heshima zako manze, ondoka tu. Sawa, wewe ondoka tu uende." So nani utaondoka? Ahmed Shah akasema okay. Because tu ile heshima yao ni ndio mzee wa village na sisi tunaheshimu watu wazee, wacha tu niende. Lakini we will be back. Na Ahmed Shah akaenda na mbugi yake. So Mohamed Gulab akarudi akaambia jamaa wetu, "We manze ni noma." So jamaa wetu kwa hii mission alikuwa amekam, nilisahau kuambia, walikuwa na a base ya United States Navy base. Ilikuwa haikuwa so far, ilikuwa like 2 kilometers away. So akasema kile ndadu ndio wase wangu wajue niko hai, akaandika barua fulani na akapea huo mzee wa kijiji, akamwambia, "Bana, wewe ndio mzee wa kijiji, naweza atakiwa kwa njia, manze, peleke ripoti, sawa, peleke ripoti wa, kuna vile nimeandika hapa." Sisi huyu jamaa ajui kizungu, aliangalia bla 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 bla, okay, no English, no English, na akapeleka barua huko kwa US Navy SEAL base. Okay. Unajua mzee anatembea polepole. So alitoka hapo maasubuhi saa 7, saa 7 alikuwa anafika huko mausiku, akapeana. Na God ni mzuri, vile alipeana, the Navy akasema kumbe jamaa hai huyu hadi tumuokoe. So jamaa wetu alikuwa ametulia hapo tu usiku, akaambiwa, "Bana, it's time tukutoe sasa." Si akatolewa mdogo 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 mdogo, akaenda akapatana na kina nani, kina mbogi yake ya the SEAL team nyingine, wakamchukua akaenda. Lakini wameachia ngori mzee mzima Mohamed Gulab ameachiwa ngori. Kwa nini? Yeye ndiye aliokoa huyu Ghasia Mwamerika, wanakuwa wanamuita Ghasia. Yeye ndiye amemuokoa na ameenda. Na hiyo time wanaenda kupanda hivi the Black Hawk. Kina Ahmed Shah washakuja bana. Kidogo. US kama amekuja amejipanga, ma Black Hawk zimejaa ni makombora tu, makombora makombora. Wakaona yenyewe hatuwezi pigana na kitu inarusha hivi makombora. Black Hawk, unajua Black Hawk? Waka retreat. Na hivyo ndio jamaa wetu aliokolewa. Marcus Luttrell hivyo ndio aliokolewa manze. After 3 days of war, finally he is safe, man. So si wameenda, now what? Ngori imebakia mzee mzima Mohamed Gulab because wao ndio ulisaidia mzee. So Mohamed Gulab kurudi kwa keja yake. Kesho ilipofika hivi Ahmed Shah, "Where toka wewe ndio uliokuwa Ghasia, sasa wewe unafanya nini nini?" Wakaanza vita. So ikabidi jamaa wetu atoke village yao, Mohamed Gulab akatoka village yao, ikabidi aende ajifiche. So yeye na huyo nephew, alikuwa na nephew yake fulani vile walimwokotanga wakilisha hizo makondoo, alikuwa na nephew yake, so alitoroka na yeye na bibi yake pia. So wakaenda wakakaa mahali walikaa kidogo kidogo, sijui wakajulikana tena mahali wako fire. Ni hiyo process Mohamed Gulab akakula risasi ya mguu akasurvive. So kidogo akahama place hiyo amepatikana, akaenda tena ka village kengine kidogo kidogo, wasee ma snitchers washa snitch. So one day Mohamed Gulab alikuwa na nephew wake kwa kadinga manzi, wanatoka kwa market wakaenda home, wakatakiwa na the Taliban wako attack, na ile process manzee, risasi moja ilikula headshot hiyo nephew wake, bah! Na akakufa hapo kwa hapo. Manzee, hapa ndio Mohamed Gulab aliona wa yenyewe hii imekuwa serious, itabidi tu nitoke hii country niende ingine. Ilimuuma by the way, ilimuuma sana. So Mohamed Gulab akatoka hiyo country akaenda country ingine. So hii time yote jamaa wetu asharudi US, Marcus Luttrell sharudi US. So walikuwa wanawasiliana kwa phone. So akamwambia, "Bana, Mohamed bana, nataka nikutafutie visa ukam US." So wakapiga mashughuli zao wakamtafutia visa akuja US. Na before arudi US kuna kitu happen. So one day Mohamed Gulab na wife yake wametulia tu hivi, yani tu wamedhani hii kitu imeisha huko kwa village fulani huko Afghanistan. Manze waliatakiwa ile mbaya. One person against over 50 Taliban waliatakiwa. So advantage alikuwa nao pale building yake ilikuwa place raised na pale mataliban wao nikaa kuna ka slope hivi. So yeye alikuwa anaweza wa target po. So Yeye alikuwa return fire sana kuliko Mataliban. So ali return fire ile mpaka wakaona oya gaze kila kitu kwa bali yake, toka kunywa chai. Akarudi wakaenda kunywa chai na mogoka. Wakamwacha, na hapo ndio jamaa wetu Mohamed Gulab aliona yenyewe acha tu nitoke country. Nataka naipenda aje Afghanistan, itabidi nitoke. So bahati nzuri visa ishatoka, Mohamed Gulab bibi yake phew, US wakafika. So vile walifika US, hii story ya Marcus Luttrell ilikuwa imepiga ma story headlines kila mahali. So unajua US wanapenda akisikia kitu kali wanataka kutoa nini? Movie. Na hapo ndio producer fulani alisema, manze hii story ni kali, nataka tuishoot kama movie. Na hapo ndio movie inaitwa The Lone Survivor, na starring anaitwa Mark Wahlberg, anaact kama Marcus Luttrell, ndio akaingia wakashoot. But kulikuwa na some disagreements kwa hiyo movie. Jamaa wetu Mohamed Gulab anasema kile ilifanya the Navy SEAL wapatikane si ati watu walikuwa wanalisha mbuzi ndio ama hizo makondoo ndio walifanya wapatikane. Ni hizi mambwembwe za America wanakujanga na mablack hawk, ni makelele tu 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 tu. Hizo ndio zili create attention. Juu mali wali land na pali Ahmed Shah, the leader of the Taliban, mali walikuwa haikuwa mbali. So hizo mambwembwe za wazungu kuja na ma Black Hawk hapo hivyo nini ndio zilifanya wajue manze tumetembelewa. So obvious kama ni Taliban leader unasikia ma Black Hawk na nyinyi mnanga, si mnajua mshatembelewa. So hiyo ndio ilifanya Ahmed Shah waingie kwa msitu watafute wazungu, ndio walio obvious hawako mbali. Na but kwa movie inasemekananga walikuwa wanalisha kondoo ndio waliuza the Navy SEAL. Hiyo kitu ilibore sana nani Mohamed Gulab, juu anajua like culture yake wage wasema, lakini wazungu wanasema ama Taliban ndio walifanya tu wawe, lakini Mohamed Gulab anasema hizo mandege zenyu ndio zilifanya muawe. Na hapo kwa kuwa na disagreement na Mohamed Gulab unfortunately akakuja akasema, you know what, mimi hata natoka huku, acha nirudi tu nitafute life place ingine, na urafiki yao ikakatika na jamaa yetu Marcus Luttrell, na imagine ndiye alimuokoa. So rafiki ikaisha, kila mtu akakula life yake. Wazungu wakakataa kubadilisha hiyo script, wakasema hivyo ndio iko na hivyo ndio iko. Na nani Mohamed Gulab akasema hivyo ndio mnasema basi mimi ni nani nikatae, ni sawa, na akajitoa. Ya wadau ya na movie iko out inaitwa The Lone Survivor, na jamaa wetu Mark Wahlberg ndio the starring kwa hiyo movie. Unaweza ndio icheki at least kama kuna stories, kama kuna mahali sijaguzia guzia, unaweza enda watch wadau. Na hiyo ndio ilikuwa story yetu ya leo wadau. Na kama imekubamba kama K, tell a friend to tell a friend, itambogi, subscribe, share au vipi? Peace.
We madam, kuja uambie, kama kuja waambie, waambie wa subscribe, waambie.
Nini? Oh, subscribe. Si ni hivyo? Kwani ni guys, subscribe.
Yeah, tell them like you mean it, subscribe. Subscribe, please subscribe.
Kwani ni vita?
Aya, sasa toka. Guys, please subscribe.